Kama kawaida, mzururaji niko hapa Mo himself kuhakikisha anazurura kwenye mitandao yote ya kijamii kuanzia Facebook, Twitter, Instagram na mitandao mingine na kusogezea hapa taarifa zote zinazoendelea. Sasa wakati nazurura kwenye mtandao mmoja unaitwa X, zamani kama Twitter, tunafahamu hivyo ulibadilishwa na CEO mwenyewe baada ya kununua bana. Umeona? Sasa huko Twitter au X kunaendelea mjadala mzito na kuna bifu la chini chini kabisa ambalo linahusiana na wasanii wawili wa Hip to the Hop, nazungumzia Hip Hop Tanzania. Mmoja anaitwa Webiro Wakazi, tunamfahamu Wakazi nini anachokifanya, lakini pia mwingine ni mwanadada Rosa Ree anayewakilisha kanda ya kaskazini. So kuna issue ambayo pia inaendelea chini ya carpet mpaka sasa hivi, inaonekana kuna namna fulani tu hivi, kuna points ambazo hazieleweki. That's why nimeamua kusogezea hapa ili tujadili wote kwa pamoja, afu nikuchane kuhusiana na hii hapa issue. Umeona chanzo chake ni kipi? So wewe pia unaweza kudropisha comment yako hapo kuhusiana na hii issue ya Wakazi pamoja na Rosa Ree kule kwenye mtandao wa X, nini kinaendelea sasa. Kupitia chapisho la Wakazi, yeye ameweza kuchapisha caption nzito kabisa, ni waraka wa amani mzito sana, imeandika kule na anasemaje? Nikimnukuu anasema huyo Rosa Ree anafanya media tour na kuniongelea disrespectful, how ironic, anataka watu wa put respect on her name while she does the opposite kwa wengine. Nitamfurahisha, I hope anakifua. Kuna maneno hapo ameandika kwenye mabano kidogo, ni matata, siwezi nikayasoma, lakini pia akaendelea kusema kesho nitatoa tathmini ya tuzo, alafu Ijumaa nitarudi kwake. Tuzo nitaziongelea kirefu kidogo na kwa hatua tatu. Moja, positives, mbili, negatives na tatu ni mapendekezo. Ila nikirudi kwa huyo Rosa Ree, well, atakutana na Mkuria Mzaramo. So you already know. Umeona hapo kidogo tena akaendelea na maneno ambayo yana ukakasi kidogo, siwezi nikayataja hapa. Lakini pia akasema half leader half chief petty officer, na akamaliza kusema hivyo Wakazi. Umeona? So hii ni issue ambayo pia inaendelea chini chini kati ya Wakazi pamoja na Rosa Ree kuhusiana na masuala yao tu ya kiusanii, masuala yao ya kihip hop, masuala yao ya kisanaa kwa ujumla. What's your comment kuhusiana na hii hapa issue? Nadhani nini kinaendelea baina ya hawa watu wawili? Let me see your comment in the comment section, and this is Kiswahili TV. Tuna represent AR kabisa, Jennifer of Africa. Time fulani hivi sasa hivi tumepost, tumechill kabisa na hali yetu ya hewa, kuna kaubaridi fulani hivi, and kama ufahamu hali ya hewa inavyoendelea A Town sasa hivi, si ndio? So I hope uko poa sana, I hope unaendelea poa na umeokota kidogo kuhusiana na hii hapa issue. So dropisha comment yako hapo chini. Mimi naitwa Moni himself, Mr. Code 133. Endelea kudropisha comment yako, endelea kusubscribe, endelea kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Kiswahili TV Online.